Mkuu wa chuo cha uandishi wa habari na utangazaji cha Wapo Media Institute kilichopo Jogoo Mbezi Beach karibu na Wapo Radio FM anapenda kuwatangazia nafasi za masomo katika ngazi ya Basic Technician Certificate in Journalism na Diploma in Journalism. Chuo cha Wapo Media ni chuo halali kimesajiliwa na NACTVET kwa namba BTP mkwaju 151 mkwaju P. Sifa za kujiunga na chuo kwa ngazi ya cheti katika uandishi wa habari: mwombaji awe amehitimu elimu ya kidato cha nne na mwenye ufaulu wa alama D4 na kuendelea, isipokuwa kwa masomo ya dini. Kwa ngazi ya diploma in journalism, mwombaji awe amehitimu kidato cha sita na mwenye ufaulu wa principal pass moja au awe amehitimu ngazi ya cheti katika chuo kinachotambuliwa na serikali. Ada zetu ni nafuu sana na zinalipwa kwa awamu. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana nasi kwa simu namba 0787 550 539 au 0713 550 539. Wai, nafasi ni chache, wote mnakaribishwa. Wapo Media Institute.
Bwana anakwambia sisi chuo chetu ni kichuo cha kipekee kabisa kabisa, kama alivyoongea aliyopita, huyu ni mkuu wa idara mwenyewe.
Eh, ndio. Mm.
Tunasema sisi kwa tunamuita mwenye nini, mwenye kitengo chake.
Mm. Mwenye kitengo.
Mwenye kitengo chake, yeye ndio jikoni kabisa.
Mm. Eh? Walimu wakongwe.
Walimu wakongwe miaka 10 plus katika tasnia hii.
Eh? Wa miaka si mchezo. Eh? Moja ya sababu akifika tu anafundisha kwa fumba macho anaandika. Ndio.
So mpaka tena aandae kibukuleti hamna, yeye anaomba yeye anaomba maka peni tu basi na ufutio basi, anaenda baone.
Zinatoka tu. Naam. Mm.
Kwa hiyo sisi tuna kweli kama alivyosema mwalimu aliyopita, ni chuo ambacho tumejipanga kihaswa haswa, na kwanza kabisa kutafuta walimu ambao ni experienced, ambao wamekaa kwenye tasnia hii miaka 10 na kuendelea.
Naam. Ndio. Mm. Mm.
Kwa hiyo ndio maana tunasema sisi tunajivunia kwa kusema mzazi mlete kijana wako katika chuo chetu.
Ndio.
Au kijana yoyote yule ambaye anapenda kuwa mwandishi wa habari bora hapa Tanzania na nje aje katika chuo chetu. Sisi chuo chetu kimekamilika bwana, kina kila kitu.
Kila kitu.
Yaani walimu wa kutosha, vitendea kazi, kompyuta zipo za kutosha.
Mm. Mm.
Ukisema studio haya ya wanafunzi kule yametapakaa, na ukitaka tena kuja kuimprove unakuja tena huku kwa waandishi wa habari huku unahojiwa, kwa hiyo ushindwe wewe.
Mm. Mm. Mm.
Ndio maana wazazi wengine wanafurahia ikifika mchana, kwa sababu akitoka kule wanakuja, tunakuja nao muda mwingine huku wanahojiwa jinsi ya mwanafunzi anavyojieleza, mzazi mwenyewe anafanyaje, anafarijika, anasema kwa jamaa kule mnafanya vizuri, anasema ni kweli, kwa sababu mmiliki wa chuo ndo anamiliki TV zote na redio.
Mm. Mm.
Kwa hiyo wewe unakosaje?
Unakosaje fursa sasa eh?
Na vile vile tena anaenda beyond zaidi, anasema wanafunzi wanafanya vizuri, wanapata first class, anawaajiri yeye hapa hapa yeye.
Naam. Mm. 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 Ah, kwa hiyo maanake fursa ya ajira
Kwa hiyo fursa ya ajira imeshafunguliwa hapa hapa. Ndio maana akamwambia mzazi utashindwaje sasa?
ndio. Utashindwaje sasa?
Kijana utashindwaje sasa?
Maanake tupo na watu, kuna baadhi unasoma chuo kutoka enda kwa tingo kule.
Tu unakuwa ndio unaweza unasumbua watu.
Sasa unaanza kusumbua watu na jaziba za hapa na pale, kumbe taaluma yako wewe ni utangazaji.
Utangazaji ni utangazaji, ni uonge.
Usije ukatoa laana za bure bwana.
Wanasema wewe unaongea kwa principle.
Mm.
Tofauti na wengine wanaongea tu bali mbali nikaongea.
Mm. Ndio.
Maana wewe una full